Alienda Tanga, yaani amependeza sana, anawaka. Chunga habari ya Dodoma, karibu katika Jambo Tanzania.
Naam, asante Zaituni Hamis, Musa Twangilo pamoja na Anuari Mkama. Hapa anapozungumza nipo katikati ya jiji la Dodoma. Kama ni Dar es Salaam tunaweza kusema niko Posta Mpya hapa. Maeneo yetu haya ya kujidai, makao makuu ya nchi. Neema za nchi ndo hizi tunazitumia hapa makao makuu ya nchi. Hapa nipo na Dr. Gaudens Mathew, yeye ni daktari kutoka Deka Polyclinic. Hii ni daktari ya mabingwa na leo tunazungumzia tatizo la ugonjwa wa kutokwa na jasho jingi mwilini. Tunafahamu kwamba binadamu huwa kawaida huwa anatoka jasho hasa wakati wa jua, lakini kuna wale ambao jasho lao linapitiliza. Sasa huo tunasema sio uzima tena, ni ugonjwa. Daktari yuko hapa atatueleza haya mengi, chanzo chake ni nini, lakini pia tiba yake hasa ni nini. Yeye kama daktari atatueleza hapa. Dr. Gaudens, huu ni ugonjwa wa aina gani?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha ili niweze kuzungumzia hili tatizo. Kwa kweli tunafahamu kwamba jasho kwa binadamu ni kitu cha kawaida ambacho ni mojawapo ya njia ya kutoa taka mwili na kubalansi joto la mwili wa binadamu. Sasa jasho linavyokuwa linatoka jingi sana, hiyo sasa ndio tunasema ni ugonjwa. Na tunasema jasho ni jingi endapo mtu atatokwa na jasho jingi ambalo yeye mwenyewe linamkera, linamuondolea uwezo wake wa kujiamini na kufanya shughuli. Jasho kama likifika hapo sasa ndio tunasema kwamba jasho ni ugonjwa sasa ambao inahitaji kutibiwa. Sasa katika huduma zangu za kimatibabu nimepata watu wengi sana wakilalamika wana tatizo la kutoka na jasho jingi sana, kiasi kwamba hata wengine limewapelekea mahusiano kuvunjika, kuacha kazi, kushindwa kufanya majukumu mengine ya kimaendeleo kwa sababu ya jasho tu, kwa sababu unakuta mtu hata akifurahi kidogo tu jasho linakuwa jingi, akitembea kidogo tu jasho jingi, akipata mshtuko kidogo tu jasho linakuwa jingi. Sasa hiyo mtu anakuwa hawezi kufanya nani.
Mmejaribu kulitazama ili kujua chanzo chake ni nini?
Sasa katika masuala haya ya jasho tunafahamu kwamba ngozi ya binadamu, kwa sababu hili ni tatizo la ngozi, limesheheni tezi za jasho, na binadamu kwa wastani ana tezi jasho karibia milioni 4, na kila moja inakuwa inafanya kazi ya kutoa hilo jasho. Sasa kwa kawaida tu binadamu huwa jasho anatoa wastani wa lita 3 mpaka 4 kwa lisaa. Sasa kwa siku nzima katika hali ya kawaida unaweza kutoa mpaka lita 10 au zaidi za jasho kwa siku.
Za jasho.
Sasa kuna mazingira sasa ambao utakuta jasho linatoka jingi kiasi kwamba mtu hata kwa saa tu unaweza kutoka mpaka lita 5 kwa saa au zaidi, na hajafanya shughuli yoyote ambayo inamfanya atoke jasho sana. Kwa mfano mazoezi, hatuzungumzii watu ambao wanafanya mazoezi sana, wale wanatoka na jasho jingi sana, wana michezo wale, hatuzungumzii hilo. Tunazungumzia hii ambayo unakuta mtu unafanya shughuli zako za kawaida lakini unatokwa na jasho jingi sana kiasi kwamba linakunyima uhuru wa kufanya shughuli zako. Sasa huwa kuna jasho aina mbili. Huwa kuna ambayo mtu unazaliwa tayari una hitilafu kidogo katika mifumo ya jasho, ambayo hiyo kwa kweli kinachosababisha hasa mpaka leo hakijafahamika vizuri. Lakini huwa kuna jasho ambayo tunasema ni secondary hyperhidrosis. Sasa hii jasho linatokea baada ya kuwa na ugonjwa fulani hivi, na tunaona hii jasho kwa mfano watu wenye magonjwa kama kisukari, matatizo ya tezi ya dundumio, watu wenye msongo mkubwa wa mawazo, watu wenye magonjwa ya ngozi yenyewe wanaweza pia wakapata jasho kama sehemu ya ugonjwa wao ambao wanao mwingine. Sasa hayo yote yanapotokea, wagonjwa wengi wanakuwa wanaenda hospitali wakilalamika kuhusu jasho. Hawalalamiki kuhusu kitu kingine, ni kuhusu jasho tu. Sasa anapokuja kule sasa, na bahati mbaya watu wengi wanasema kwamba jasho halina msaada, halitatuliki. Unakuta wengi sasa wanaishi wakiwa hawana matumaini, wanaishi wakiwa wanajiona kama vile Tatizo lao ndio hivyo tena, wanaacha kazi, wengine wanaachwa. Mimi juzi nilipata dada mmoja hapa hapa Dodoma, amekuwa na hilo tatizo la jasho karibia miaka 5 hivi, amehangaika sana, hajapata msaada, na ilifika wakati sasa akasema anataka kwenda nje ya nchi kufanya operation ya kutoa tezi zote za jasho. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani watu wanavyopata matatizo ambayo sisi wenyewe tunaweza
Kabla tujatazama tiba yake, nini athari endapo mtu atatoka jasho jingi kiasi hicho?
Okay. Sasa jasho linapotoka jingi, watu wanapata mambo mengi sana, na tumeona watu wenye jasho jingi wanapata matatizo ya kisaikolojia, wanapata msongo mkubwa sana wa mawazo, wanapata hizi sonona depression. Watu wenye jasho jingi sana wanakuwa ule uzalishaji kwenye kazi zao inapungua kwa sababu muda wote anakuwa anatoka jasho, kwa hiyo hawezi kufanya kazi vizuri. Na kwa wakati mwingine pia kunakuwa na drop out kazini, watu wanaacha makazi, ana watu kukaa tu nyumbani, lakini pia wengine pia wanakuwa hawezi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu akihofia maudhi ya lile jasho, na wengine kabisa wanafikia sehemu wanaachana kabisa. Na katika hali mbaya zaidi sasa tushapata watu ambao walikuwa na mawazo ya kujiua kwa sababu ameona maisha hana thamani tena kwake kwa sababu ya hiyo hali wanayoipitia.
Hebu tuende kwenye tiba. Ni tatizo ambalo linatibika,
Hili tatizo linatibika vizuri sana kwa sababu tunafahamu namna inavyotokea, namna zile tezi za jasho zinavyozalisha jasho sana. Kwa hiyo tiba zipo na tiba ziko za aina mbalimbali, inategemea pia na ukubwa wa tatizo lako na ni sehemu gani hasa ambayo imepata shida, kwa sababu kuna jasho ambalo sana sana linatoka kwenye maeneo ya makwapani, ambayo hiyo ndo asilimia nyingi wana jasho la namna hiyo. Kuna jasho ambalo watu wengi wanapata kwenye mikono na kwenye miguu, lakini pia kuna jasho ambalo watu wanapata usoni tu, na kuna jasho ambalo ni mwili mzima. Sasa hayo yote yanatibika vizuri sana, na huwa kuna tiba za kupaka. Kwa mfano kwa jasho la kwenye makwapani huwa kuna dawa za kupaka tu, unapaka, inastopisha uzalishaji wa jasho lile na mtu anakaa vizuri. Lakini pia sasa hivi pia kuna hizi deodorant hizi hapa, zile pia zimewekewa mojawapo ya dawa ya kuweza kudhibiti jasho. Sasa ile hatuwezi kusema ni tiba kama tiba yenyewe, lakini inazuia. Sasa inapotokea sasa mtu anatumia na zile alafu sasa ikawa bado sasa, basi inabidi sasa aje hospitali ili sasa apate dozi inayotakiwa kabisa kabisa kama tiba, sio kama tena kuzuia, ambapo atatumia kwa muda wa miezi 3 mpaka 6, na hiyo hali yote inaweza ikakwisha. Lakini pia kuna vidonge pia vya kumeza kwa ajili ya kucontrol uzalishaji wa jasho na kufanya jasho lisiweze kutokea tena. Na hiyo ndio tiba ambayo tumeona kwa wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikiwatibu hivyo, kwa sababu mimi nimetibu mwenyewe hiyo kwa kutumia hivyo vidonge na dawa za kupaka. Tumeona asilimia mpaka 85 wanaripoti baada ya miezi 3 kwamba sasa wanajiamini na maisha yao, wanafanya kazi vizuri, wana furaha katika mahusiano yao, na kiujumla sasa wanaenjoy maisha, yanakuwa shwari.
mambo yanakuwa shwari. Haya, studio nadhani wana swali. Anuari, unasemaje bwana? Au Zaituni au Musa?
Pengine kabla ya Anuari na Zaituni, moja nilitaka kujua Chunga, kwa Dar es Salaam tungeweza kucontrol vipi swala zima la jasho, kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa joto. Lakini la pili ni swala zima la kuna wengine hawatoki jasho kabisa, na hili likoje?
Haya, daktari anasema kwa Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam ni mji ambao una joto muda wote. Yaani maisha ya kule bwana ndio maana tumehama tumekuja huku. Anasema kwa watu kama wa Dar es Salaam wao wanaweza kuhimili vipi hali kama hii? Lakini pia wewe tunazungumzia ugonjwa wa mtu kutoka jasho, lakini vipi kwa wale ambao hawatoki kabisa jasho?
Yes.
Nao tunasema ni ugonjwa ama ni nini?
Unajua katika matatizo ya tezi za jasho huwa tunasema una ugonjwa kama hali yenyewe hiyo inamkera mlengwa mwenyewe. Kama jasho linakutoka wewe, lakini wewe hupate shida, halikukeri, Huoni shida wala sio tatizo. Tunasema ni tatizo kama jasho linatoka jingi sana, na wewe pia unatamani kupata tiba. Sasa katika maeneo yenye joto kama Dar es Salaam, tunafahamu pia lile joto lenyewe litapelekea jasho kuzalishwa na kuwa jingi sana. Na watu wa Dar es Salaam wanaweza kufika karibia mpaka hata lita 15 20 kwa siku. Ndio maana tunasema watu wanywe maji mengi, sababu maji mengi yanakuwa yanapotea kwa kawaida tu. Sasa kwa hali ya kule huwa tunashauri sana watu watumie zile deodorant, kwa sababu kama halalamiki sio ugonjwa, lakini akilalamika sasa ndo sasa anakuja kwetu ili sasa tumpatie dose inayotakiwa kwa ajili sasa ya kuweza kutibu hapo. Kwa hiyo watumie zile deodorant ambazo ndani yake zina kemikali maalum kwa ajili ya kufanya jasho lisiwe jingi, lakini pia ni kunywa maji mengi na kutokuvaa nguo ambazo ni nzito, sababu unajua kutokovaa nguo nyeusi hizi ambazo huwa pia zinatunza haziakisi joto, zinatunza joto.
Nguo nyeusi nyeusi hizi ambazo hazinanili mwanga.
Na
Hivi kwa tatizo la mfano la jasho kwenye makwapa, huwa mnazifuata hata hizi njia za asili kwamba upake si limao, si ukoko ugali, tunazokuwa tukiambiwa na bibi zetu enzi hizo, huwa mjaribu kuzichunguza kuona nazo zinasaidia?
Hizo zimechunguzwa na tafiti mbalimbali zimefanyika kuhusu hizi njia za asili, lakini sasa kwa bahati mbaya tafiti nyingi sana zinakataa, yani hazisapotiwi na tafiti yoyote. Ni kwamba tu unapata relief ya muda mfupi, lakini baadaye tatizo linarudi, kwa sababu sasa limao hizo njia za ugali zile hazina kemikali ambayo
Baadaye tatizo linarudi. Koko ugali.